Habari za wakati huu mtazamaji wa barmedas.tv, karibu katika matukio siku hii ya leo. Hatimaye shindano la Miss Tanzania lafanyika mkoani Mwanza kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya miaka 20 tangu shindano hili kuanzishwa, ambapo ilizoeleka shindano hili kufanyika jijini Dar es Salaam na takribani warembo 30 wamewasili jijini Mwanza tayari kwa kinyang'anyiro hicho. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mkurugenzi wa shindano hilo Hashim Rundenga amesema kwa miaka mitatu mfululizo shindano hilo litafanyika mkoani Mwanza ili kuwapa Watanzania ladha tofauti na walioizoea awali. Amesema shindano hilo litafanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2016 katika jengo la kibiashara la kimataifa la Loxton Mall.
Tangu mwaka 94 tulipoanzisha mashindano, tumefanya Dar es Salaam pale, tumezoeleka sana. Na kwenye entertainment industry, Miss Tanzania imekuwa ikiongoza in terms of publicity, awareness na kila kitu. Of course kuna watu ambao namna moja ama nyingine wamepinga pinga sana wakati tunaanza, wazee, watu ambao wanapata mambo fulani, basi walikuwa wanapinga mbio watu wa dini, lakini bahati nzuri sana sisi tuliendelea kupigania mashindano haya, maendeleo vizuri sana. Na leo hii tunapozungumza, wasichana wengi sana wamepata hii Miss Tanzania kama platform ya kuendelea kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunasema kwamba mashindano ni bora sana, mashindano ya maana sana, na tunaendelea kufanya shughuli hii mwaka huu 2016, na mwaka huu fainali ya taifa itafanyika hapa Mwanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni waombe waandishi wa habari na wakazi wa Mwanza hapa tuwaunge mkono Flora na mwenzake Pamela.
Aidha, mkurugenzi huyo ameituhumu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ubaguzi waliofanyia katika harakati za kutafuta vazi la kitamaduni la Mtanzania.
Pale wizarani kuna umimi zaidi, mimi nimpe mtu wangu afanye, lakini wangetujaribu sisi, kwa sababu sisi plani yetu ya kwanza, vazi hili kila mkoa au kila nani atengeneze vazi amvalishe msichana, na kabla hata halijatoka tupeleke mapendekezo yetu wizarani, wizarani tupelekewa kina mama kabla halijapitishwa. Kwa hiyo kilichofanywa ni kitu ambacho kimefanywa. Kuna mtu mmoja katoa zawadi, katoa vazi moja kwa Dodoma, lakini wabunge wamelikataa. Kwa hiyo tunasema kwa sorry for sisi hatuhusiki sana na vazi hili, ingawa tulihusishwa wakati fulani, lakini tukawa tumepigwa chini.
Kwa upande wake, mmoja kati ya waandaaji wa shindano hilo Pamela Irengo amesema wamejipanga vyema kuhakikisha shindano hilo linang'ara, ikiwa ni mara ya kwanza kwa wanawake kuandaa shindano hilo, ambapo amewaasa wanawake kujiamini na kuwa na dhamira ya kufanya lolote wanalotamani kulifanya.
Tumechukua ile shindano kwa mara ya kwanza tena, tumelitoa Dar es Salaam, tumeleta Mwanza. Na sisi wote ni wenyeji wa Mwanza. Kwa hiyo tunataka kuwapa moyo wanawake wenzetu kwamba tunaweza kufanya hii kazi, kazi yoyote ile ambayo ukikusudia, ukaidhumunia, ukajipanga vizuri, wanawake tunaweza kufanya. Yaani sio hahitaji kuwezeshwa. Ni kujipanga sisi wenyewe na kujiamini kwamba tunaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo mwanaume anaifanya, sisi tunaweza tukafanya.
Akijibu swali la waandishi wa habari, mwandaaji mwenza wa shindano hilo kutoka Flora Talent Promotion, Flora Lauo, ametoa ufafanuzi juu ya kushikiliwa kwa gari la mshindi wa shindano aliloliandaa la Miss Lake Zone mwaka 2016 kwa sababu zilizotajwa kuwa gari hiyo haikulipiwa.
Kilichotokea kwenye gari ya mshindi wa Lexon, alipelekwa airport kwa sababu mkataba wake unasema ile gari isitumike bila yeye. Wakati gari inarudi ilikamatwa kwa sababu ilikuwa inaendeshwa na mtu ambaye sio aliyekuwa anatakiwa kuwa na ile gari.
Kwa upande wao, washiriki wa shindano hilo wameelezea namna walivyojipanga kulitwaa taji hilo na mikakati yao ya kuiwakilisha nchi katika shindano la dunia.
Miss Tanzania tu yenyewe inajitangaza kwa Tanzania na vivutio vingi. Sababu gani? Mtanzania ni Miss Tanzania anaenda kupresent kule kwenye ngazi za taifa. Kwa hiyo ni mmojawapo ya kuitangazia Tanzania kama katika nchi zote za duniani.
Kwa upande wangu naongelea kwamba nimejiandaa vizuri na mashindano ya taifa ambayo kwa mara ya kwanza yamefanyika Mwanza. Mimi naamini mwamko wa mashindano haya ya urembo kadri ya miaka inavyoendelea, in case yakiendelea kuwa Mwanza, itaendana na mimi nimefanya nini mwaka huu. Sababu mimi ni mwakilishi kutoka kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza, mashindano yako nyumbani, nikifanya vizuri Watu wataendelea kusupport haya mashindano, wataona hata wawakilishi wetu wanafanya vizuri.
Hawa ni baadhi ya washiriki wa shindano la Miss Tanzania ambalo kwa mara ya kwanza linafanyika jijini Mwanza tangu mashindano haya kuanzishwa. Tumezoea yanafanyika huko mkoani Dar es Salaam, lakini kwa mara ya kwanza shindano hili linafanyika jijini Mwanza, lakini likiwa limeandaliwa na wanawake wawili ambao wameamua kuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Nikiripoti kutoka maeneo ya ukumbi wa Isamilo Lodge, Rema Evans, Barmedas TV.